Wewe mume wako anachelewa kurudi nyumbani kwa sababu zisizoeleweka, anafika nyumbani muda ambao sio sahihi. Unajua kabisa muda wake wa kutoka kazini ni saa 10 jioni, lakini anafika nyumbani saa 5, saa 6 za usiku. Leo nakwenda kukufundisha limbwata hili au dawa hii itakayo kwenda kukusaidia wewe mwenye tatizo ambalo mpenzi wako au mume wako anachelewa kurudi nyumbani, na atakuwa anawahi nyumbani, na atakuwa muda wote na popote alipo atakuwa akiwaza amalize kazi zake na arudi nyumbani. Habari, na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya au somo jipya. Moja kwa moja bila kupoteza muda, twende kwenye somo letu la leo, jinsi ya kumfanya mtoto wa mama mkwe au mumeo au mpenzi wako awahi kurudi nyumbani na pia popote atakapokuwepo awe anakuwaza wewe, anakufikiria wewe, anawaza kurudi nyumbani kwa ajili yako, na mambo yote mazuri ayawaze juu yako. Sawa, kwenye dawa yetu hii ya leo utahitajika kuwa na kiatu chake. Utahitajika kuwa na kiatu cha mumeo au cha mpenzi wako anachopenda kukivaa, au kiatu chake tu chochote ambacho huwa anakivaa. Pia utahitajika kuwa na karatasi ndogo tu. Na karatasi hakikisha ni ndogo, isiwe karatasi zima, ukachana daftari zima ukaja kufumwa, mimi nitakuwa sipo. Inahitajika karatasi kidogo tu ambacho unaweza ukakata hata nusu ya hii karatasi yangu, yani karatasi karatasi kidogo sana. Na kwenye kikaratasi hiki utaandika jina lake, jina la huyo mwanamume mpenzi wako. Utaandika jina lake zima. Hakikisha unafahamu jina lake zima, majina yake yote matatu, jina lake, la baba yake na la ukoo wake, yote utaandika kwenye hii karatasi hapo juu. Utakapomaliza kuandika jina lake, hapa chini utaandika manuizi yako. Mfano, uwahi kurudi nyumbani, popote utakapokuwa uniwaze mimi, usiwaze mtu mwingine, na popote utakapokuwa ukitoka hapo tu kazini utakapokuwepo, urudi nyumbani, unifuate mimi, uniwaze mimi, unijali mimi na uniheshimu. Utaandika hapo chini kwa maandishi madogo tu. Manuizi yako yote utaandika hapo kwa maandishi madogo, na maanisha karatasi liwe dogo na maandishi yawe madogo sana, ili mradi kwamba wewe unaweza kuyasoma, yawe maandishi madogo sana. Na hapo ukimaliza kuandika jina lake na manuizi yako, utaikunja karatasi hii. Haya, kuikunja karatasi yako nilitaka kusahau. Pia hakikisha maandishi haya umeandika kwa wino mwekundu. Peni utakayoandikia hapa manuizi yako na jina lake, hakikisha unatumia kalamu yenye rangi nyekundu. Na baada ya hapo, hii karatasi yako utaikunja mara 7. Yaani utahakikisha unaikunja mpaka inakuwa, yani unaikunja, nimewakwambia karatasi hakikisha ni ndogo jamani, msije mkaja kufumwa. Utaikunja hii karatasi mara 7, yani hesabu mpaka hakikisha zinafika mara 7. Yani utaikunja hii karatasi yako kidogo kidogo mpaka mara 7. Hakikisha karatasi kanakobaki kanakuwa ni kadogo au ni kembamba sana utakapokunja hii karatasi yako. Hii nimeshaikunja karatasi yangu. Na utakapomaliza kuikunja hii karatasi yako, utaiweka pembeni, na hakikisha zoezi hili unalifanya sehemu ambako uko peke yako na umetuliza akili, umetulia kwa imani ukiwa unamaanisha unachokifanya. Hakikisha hakuna mtu yoyote atakaye kubugudhi au kukuingilia kwenye zoezi hili. Umeshamaliza kuikunja hii hapa karatasi yako mara 7. Kinachofuata utachukua udi. Utatafuta udi wako mwenyewe unaonukia vizuri. Na baada ya hapo utakuwa kama unakifukiza hiki kikaratasi. Karatasi utakuwa umekishika kwenye mkono mwingine na udi umeushika kwenye mkono mwingine. Na utakuwa unakifukiza hiki kikaratasi ulichoandika manuizi yako, huku ukirudia tena kunuia, huku umeshika karatasi hii pamoja na huu udi, utaendelea kunuia manuizi yako yale yale uliyoandika kwenye ile karatasi. Kisha udi wako ni udi mzuri unaonukia vizuri, na utakifukiza kile kikaratasi huku ukiwa unaendelea kunuia kuhusu huyo mwanamume, huku unamtaja jina lake, manuizi yako, awai nyumbani, anifikirie mimi, anipende mimi, anijali, na kila kitu utakinuia huku unaufukiza udi huu kwenye hii karatasi ulioandika manuizi yako. Utakapomaliza utauzima tu udi wako, utauzima tu, unakuwa huna kazi tena. Na utakapouzima udi wako, utakichukua kile karatasi chako ambacho umeshakifukiza kwa udi huu.
Karatasi umeshaandika manuizi yako na umekifikiza kwa udi, utakichukua hiki kikaratasi na utaingiza kwenye kiatu chake. Kwenye kiatu utaingiza vipi? Kiatu huwa kinakuwa kina hii ya ndani inayofunguka, inatoka hivi. So hichi kikaratasi utakichukua na utakiingiza huku ndani kabisa ya hichi kiatu, ambako baada ya hapo utafunika. Utafunika kabisa kiatu chake kama hivyo. Inakuwa ngumu sana mtu kufahamu kama huko ndani kuna kikaratasi, na ndio maana nimesisitiza kwamba hakikisha kikaratasi hicho kiwe kikaratasi ambacho ni kidogo sana. Lisiwe karatasi likubwa mtu akiingiza tu mguu anahisi kule ndani kuna kitu gani. Hapana. Karatasi iwe ndogo ambayo ni ngumu sana mtu kutambua kama humu ndani kuna karatasi. Na baada ya hapo utakuwa umemaliza kufanya dawa yako hii ya manuizi yako haya ya kumfanya mumeo au mpenzi wako awahi nyumbani, na popote atakapokuwa atakuwa na kufikiria na kukuwaza wewe muda wote. Na hakika atakapokivaa kiatu hiki, popote atakapokuwa atakuwaza. Na ukishaona si usiku ameshakivaa hichi kiatu, akirudi utakitoa hicho kikaratasi na utakitupa, kinakuwa hakina kazi tena. Yaani cha umuhimu hakikisha hata siku moja tu anakivaa kile kiatu ambacho ile karatasi imo humo ndani. Hakika utakuja kunishukuru baadaye. Huyo mwanamume utaona jinsi atakavyobadilika. Manuizi yako yote uliyoifanya kwa imani hakika yatajibu siku hiyo. Asanteni sana, napenda kuwashukuru kwa kunisikiliza, na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.